Bingwa wa michezo ya bara Afrika Brian Komen aliongoza wanariadha wa Kenya kunyakua nafasi tatu za mwanzo katika mbio za mita 1500 kwa wanaume kwenye mashindano ya riadha ya msururu wa Diamond mjini Doha, Qatar. Aliyekuwa bingwa wa dunia Timothy Cheruiyot na bingwa wa dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Reynold Kipkorir walikamilisha mbio hizo katika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Tazama.
Komen's just got enough here.
Brian Komen alishinda mbio za wanaume za mita 1500 kwa dakika 3 na sekunde 32, huku wenzake Timothy Cheruiyot na Reynold Kipkorir wakinyakua nafasi za pili na tatu mtawalia.
Timothy Cheruiyot got hold of
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 800 Mary Moraa alitawala mbio hizo huku akiwapiku Jemma Riki na Noel Yaringo waliokamilisha nafasi tatu za mwanzo.
little bit extra. Mary Moraa, the world champion, takes the win, 1:57.91, pushed all the way by Jemma Riki Yarigo.
Bingwa wa dunia wa mbio za nyikani Beatrice Chebet aliibuka mshindi katika mbio za mita 5000 kwa kuandikisha muda wa dakika 14 na sekunde 26, huku wa Ethiopia Taye Ejgayehu na Eisa Medina wakiridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Mkenya Abraham Kibiwott alimaliza wa pili kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, huku Nelly Chepchirchir akinyakua nafasi ya tatu kwenye mbio za wanawake za mita 1500.
In 2022, the third fastest athlete in history has blown away the opposition, including the race-long leader here, to take the win in 14:26.